Idi Nado, hongera kwanza kwa ushindi kwa upande wa Azam FC, lakini pia hongera kwako kwa kufunga goli la ushindi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu na nashukuru pia kwa hichi kilichotokea.
Ulikuwa mchezo aina gani? Uliingia kipindi cha pili lakini umepelekea alama tatu kwa timu yako.
Mchezo ulikuwa mgumu. Singida ni timu nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri. Kwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini kocha alinipa maelekezo nikaenda kuyafanyia kazi na nikaweza kuipa ushindi timu yangu.
Kabla ya kuingia tuliona ukizungumza na mwalimu Dabo, kitu gani alikuwa akikuambia na kama kuna msisitizo alikuwa anatilia?
Kocha aliniambia fullback wao namba 2 si rahisi kumpita kwenye mguu wake wa kulia, niwe naingia ndani, na kitu ambacho niliweza kukifanya nikaweza kuingia ndani na nikaenda kukaa sehemu nzuri nikaweza kufunga goli.
Moment ya goli pengine utuelezee kwa ufupi ilivyokuwa.
Moment ya goli niliona kwa sababu mpira kocha anasema ukiwa saidi ya huku lazima umalizikie saidi nyingine. Kwa hiyo mimi nilijua ule mpira lazima utarudi huku tena.
Nafasi mlizotengeneza kwa Azam FC leo hii baadhi mmezitumia kama hivi, lakini nyingine mmeshindwa kuzitumia. Pengine mnarudi vipi kujipanga kwa sababu ligi bado ndo imeanza?
Kikubwa mwalimu ameona mchezo kwa asilimia zote na ana wasaidizi, ana benchi la ufundi. Naamini alichokiona kizuri atakiendeleza, makosa yetu atatukosoa kwenye uwanja wa mazoezi.
Ni kwa nini Singida na Azam wakutana mchezo unakuwa mgumu haswa, si hapa tu, hasa pia Singida tulishaona mchezo wenu ule wa msimu uliopita?
Kwa sababu Singida wana wachezaji wazuri na Azam naye ana wachezaji wazuri. Kwa wachezaji wazuri wanapokutana lazima kuwe kuna mchezo mzuri.
Wakati unaenda kupasha watu walikuwa kama wanapiga makofi hivi, na wakati unaingia pia watu walikuwa wanashangilia. Nadhani ni kwa nini? Wanajua Nado ana jambo.
Siwezi jua, labda waulize wao.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawapenda wao, wanakuja watu support sisi sababu sisi ndio timu yao. Waje watu support sisi, so waje kumsupport mtu mwingine, waje watu support sisi, sisi ndo timu yao.
Nafasi ya pili kwenye ligi mkiwa ya kwanza yupo Young Africans. Matamanio yenu kama wachezaji huwa mnahimizana nini hasa, kwa sababu wote mnalingana alama tofauti ya magoli?
Sisi msimu huu tumejiandaa vizuri, sisi tunataka kuchukua ubingwa bana. Tunataka tuchukue ubingwa, kwa maandalizi yetu ni kwa ajili ya ubingwa, sio kwa nafasi ya pili au ya tatu. Nafasi ya pili ya tatu ikitokea, lakini matarajio yetu ni kuchukua ubingwa msimu huu.
Yanga amewazidi magoli, pengine mnatamani kwenda kumshusha pale alipo?
Ni matamanio ya kila mwana Azam, sio mimi, kila mwana Azam.
Msogeze pale. Astambi. Lolote kwa muda rafiki yako. Mwanao muda si lolote.
Muda mwanangu siwezi kumwambia kitu.
Shukrani sana.
Okay.